Ya hivi na hii ndimu yangu ha, je, niitie vizuri likaukia hapa. Mpaka vile nasikia watu jamani, ye Mwenyezi Mungu, na huu mchana wa Ramadhani Mwenyezi Mungu nakula yeye ya Rabbi. Nishafumwa mie. Karibu nakuja kuwafungulia jamani, nakuja.
Nasikia kutufungulia kitu gani?
Wapi na mchana wetu wa Ramadhani?
Mama we.
Astaghfirullah. Jamani, na mchana wote wa Ramadhani huu.
Habari udugu. Hebu kwanza nifunge huu mlango.
Toba ilahi, dunia simama, wengine tushuke jamani.
Jamani nyie, siambia msubiri huko nje.
Tukaona tupite tu, tunapiga hodi, tunaona kimya, tukasema tupite kafa humo ndani.
Hamna.
Haya, si jamani, maana huko kukaribishwa nako hakuji.
Toba ilahi. Haya mwenzangu.
Naona sotojo mchana kweupe na Ramadhani hii udugu.
Mchana wote wa Ramadhani amekusibu yapi shogangu? Upo kwenye udhuru au upo kwenye nini shogangu? Haya shoga yetu, yamekukuta yapi? Unaumwa? Una vidonda vya tumbo? Sotojo lolote hili mchana wa Ramadhani kweli? We mwezini si umetoka juzi? Hebu nitizame kwanza, mtoto wa kike, acha hizo haya.
Jamani.
Jamani, jamani, na bamia hizi, kachumbari, maji yako pembeni na Ramadhani hii kweli?
Na Ramadhani hii aibu upati.
Jamani, dunia simama, wengine tushuke.
Mdomo nakuna mpaka mavumbi au? Maana naona mdomo wampaukaga huyu, anakujaga mdomo umempauka na kuambia yupo kakauka, yani yupo kauzu zaidi ya dagaa.
Wampauka nakwambia. Ndugu yangu, na kujistiri kote huku dada, ukitoka nje mtu na heshima zako, lakini lo, ndo kwanza tuangusha mtoto wa Kiislamu, hatuendi hivyo jamani. Mungu tusamehe sisi waja wako.
Na tusamehe kweli, maana tunaofanya pia tuendani nayo.
Nyie, si unajua zile wiki mbili tatu nilikuwa naumwa, lakini
Ulikuwa yani waumwa nini? Kipi hasa kilichokuwa kinakusumbua ndugu yetu?
mafua.
Mafua. Hey! Mafua ndo anakufanya usifunge. Ngoja kwanza nimstiri kwanza huyu ndugu yangu, sije kelele huko.
Mwenzangu Ramadhani huko tumstiri, watu tena wanapita huko.
Ramadhani nakwambia. Sasa ndugu yangu, mafua yasikufanye wewe usifunge. Mbona dini yetu rahisi, lakini unaitia wewe ugumu ndugu yangu. Mafua hayo hayasikufanye kwamba wewe usifunge jamani.
Mtihani jamani.
Sio ruhusiwa kufunga ni wale ambao wapo mwezini kwa sisi wanawake. Haya ndugu yangu, nikuulize wewe upo mwezini? Wale wenye damu ya nifasi. Haya mwenzangu, wewe una damu ya nifasi, umetoka kujifungua lini? Mtoto wako ndo kwanza na miaka 7. Hebu niambie. Haya wale ambao wako safarini, ndugu yangu wewe niambie, uko safarini? Ndo kwanza uko hapa Zanzibar, ndugu yangu we. Kipi kilichokukuta? Kipi kilichokubadilisha roho? We juzi umetoka kutuambia jamani tufungeni katika kumi la kwanza, katika kumi la pili, katika kumi la tatu, umetuhusia sana, lakini wewe ndo wa kwanza. Kumbe ulikuwa unatupaka mafuta kwa mgongo wa nini? Yangu ya kupasa ufunge hii Ramadhani. Ramadhani kuna kuchuma mengi, kuna usiku wa Lailatul Qadri ndugu yangu. Haya leo hii hufungi wala masotojo ndo kama haya bidada.
Ndo kama mimi namsogezea sapa karibu hivi kama uroho umchomoke, maana ndo hajafunga.
Hebu niambie mwenzangu, hayo madhambi tuliyofanya katika miezi ya kawaida, basi hata huu mwezi wa Ramadhani hutaki kujipokesha kwa Allah wako? Basi tufanye dua insha Allah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe hii Ramadhani basi tuifanyeje, tuimalize.